Kwa haraka haraka ukitazama kwa juu juu, ukatazama hicho kinachoonekana katika picha hii, kwa haraka haraka mtu anaweza kazani ni magorofa, yani mtu anaweza kazani ni nyumba ambazo zimejengwa kwa mtindo wa magorofa, lakini la hasha, kwamba hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu ni wabunifu na wamekuwa wakijitengenezea platform tofauti tofauti za kuweza kufahamika duniani. Sasa unachokiona hapo sio gorofa wala sio nini, lakini ni kazi au ni cake ambazo zimetengenezwa na mbunifu wa kutengeneza masuala ya keki, na inasemekana kwa sasa huyu mtu ambaye anafahamika kama Renat Agzamov ambaye pia ni wa nchini Urusi, inasemekana this time around ndo mtengenezaji bora wa keki kutokana kwamba amekuwa akitengeneza keki tofauti tofauti kama unavyoziona katika picha, na zimeweza kumpa umaarufu mkubwa kabisa duniani. Amekuwa akiitwa nchi tofauti tofauti kwenda kutengeneza keki ambazo zina muonekano kama huo hapo, muonekano ambao anaweza katengeneza keki akawaweka watu ndani wakionekana wana enjoy maisha ndio dhati, na inasemekana ndo mtengenezaji bora wa keki this time around. Na sisi wa Tanzania tunayo nafasi ya kuweza kutengeneza kitu chetu na mwisho wa siku tukaweza kuibuka kama watengenezaji bora wa kile kitu husika duniani kutokana na ule ubunifu ambao tutakuwa tukiuchanganya umo. Sasa shukrani nyingi na pongezi nyingi ziende kwa Renat Agzamov, raia wa Urusi ambaye ndo mtengenezaji wa keki hizo ambazo unaziona katika skrini. Mwisho wa video hii usisahau kuniwekea maoni yako. Boom.